Bwana, hii ndio Zoa TV, tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri sana. Wanasema hayawi hayawi sasa imekuwa siku ya leo bana, Simba wameweza kwenda hatua ya nusu fainali bana. Hii ni hatua kubwa sana na pongezi kubwa sana kwa mnyama kufikia hatua ambayo amefika kwa sasa hivi. Big up sana na salamu ziwafikie mashabiki wote wa Simba kwa namna ambavyo wameamua kuishabikia timu yao, lakini pia tumeona nguvu kubwa sana ambayo imetumika na msemaji wa Simba kuhakikisha kuwa timu inafika hapo ilipofika sasa hivi. Tunaweza kuzungumza mengi, lakini ukweli ni kwamba Simba wamepambana. Tumeona kipindi cha kwanza wameweza kusawazisha magoli yote mawili ambayo yalikuwa yamefungwa kule Misri, na wakuja kujiandaa vizuri kipindi cha pili ili kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri. Al Masry walikuja kuzuia, lakini kuzuia kwao imeleta athari kiasi cha kwamba kimesababisha kufungwa magoli mawili. Lakini pia ukiangalia faulu wamezalisha 9-2, unaweza kuona kabisa kuwa ni namna gani mambo yalivyokuwa magumu sana kwa Al Masry kiasi cha kwamba walikuwa wanacheza faulu nyingi sana. Lakini kona ukiangalia kipindi cha kwanza pia kona kama 6 hivi zote zilikuwa zinapigwa back to back, maana kwamba ikipigwa moja lazima ipigwe pili kwa sababu kuna pressure kubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini siku ya leo tumeona Fadlu pia Davids kama kocha mkuu wa Simba ameanza na Mukwala badala ya Ateba. Kwa sababu gani? Sababu aliona kutokea kule Misri, kwa sababu ikumbuke kuwa Ateba akiwa kule Misri alikosa nafasi nyingi sana na akashindwa kuzibadilisha kwa matokeo, lakini siku leo akaanza na Mukwala ili kuhakikisha kuwa anabadilisha zile nafasi ambazo zinapatikana ziwe magoli. Lakini ndio hivyo hivyo ambavyo walipanga na imekuwa hivyo, kwa sababu tumemuona Elia Mpanzu muda mwingi akiwa na mpira anamtafuta Mukwala, Mukwala pia anamtafuta Elia Mpanzu ili kutengeneza bato ambalo limetokea kwa siku ya leo. Bonge moja ya mechi, bonge moja ya game pia. Pongezi kwa Fadlu, lakini pongezi pia kwa mashabiki wa Simba. Big up sana kwa kazi ambayo wameifanya, wameitika wito ambao wameitwa na press zote 8 ambazo zimefanyika kabla ya mchezo huu ambao umechezwa siku ya leo. Unaweza kuona kabisa kuwa press za nguvu sana. Simba hatua hii ambayo wamefikia siku ya leo ilikuwa ni hatua ya robo, na ukiangalia namna gani mambo yalivyokuwa magumu sana. Ukiona kabisa kuwa hili swala linakuwa gumu ni kwamba unaona kabisa jinsi ambavyo mambo yanavyokuwa, kwa sababu tunajua Simba wameishia hii hatua ambayo siku ya leo wameivuka michezo 6 ambayo walifika kwenye hatua kama hii walitolewa. Sasa huu ulikuwa ni wa 7 kama wangetolewa, lakini kwa sababu wameweza kuvuka kwenda kwenye hatua ambayo inafuata, tunazidi kuwapongeza. Kipindi cha pili tunaona kabisa kuwa Al Masry wamekuja kukaba kuhakikisha kuwa wanatoka draw ili waelekee moja kwa moja kwenye matuta ili waweze kupata advantage ya kuweza kushinda kwa kupitia matuta, lakini ijawa hivyo na mambo yamebadilika kidogo, kwa sababu tunajua wapigaji penalty pia kutoka pale Simba wameua kikweli, tuwapongeze. Penalty nzuri sana kutoka kwa Kibu Dennis, amepiga bonge moja ya penalty, lakini sio hivyo. Mukwala pia amepiga bonge moja ya penalty, lakini sio hivyo. Jean Charles Ahoua, lakini Shomari Kapombe ndio amemaliza na kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri sana. Wote pia wamefanya wonders, tupongeze sana. Lakini mimi najua kabisa kuwa hatua inaenda au inayofuata, tunasubiri game ya saa 4 Zamalek wako uwanjani pamoja na Stellenbosch kutoka pale Afrika Kusini. Bonge moja ya mechi pia. Na kumbuka kuwa hii game iliisha 0-0 kitu kama hicho, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri sana. Lakini tujue kabisa kuwa siku ya leo game itakuwa on majira ya saa 4. Wana Simba wote pia watakuwa kwenye TV kuangalia je ni nani ambaye atapita kuwakuta wao ili kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri. Kama ni Zamalek, Simba anarudi tena Misri. Maana kwamba anarudi Misri kwenda kukutana na Zamalek. Kama ni Stellenbosch kutoka pale Afrika Kusini, watashuka Afrika Kusini kwa Madiba pale kuhakikisha kuwa wanaleta ushindani. Big up sana kwa Simba, pongezi sana kubwa kwa Simba kwa hatua ambayo wamefikia. Wao bana mezani wana milioni zao 20 kwa sababu goli moja la mama sasa hivi ni milioni 10. Kwa hiyo zote hizo wamezichukua, wako nazo, lakini pia wana furaha na amani ya kufika kwenye hatua kama hii ambayo wamefika nusu finali, bonge moja ya game ambayo tunasubiri kuona je Simba atapita mpaka finali au la. Hilo ni swali ambalo nakuachia kichwani kwako, dondosha hapo chini kwenye comment, nitashare na mimi pia nitawaambia watu bwana, Mwamba amezungumza hichi, amesema hichi na kile pale. Hii ndio Zoa TV, endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tujenge familia yenye nguvu. Bwana, enjoy msela. Bwana.